Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Alhamisi ya tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2024, juma la tatu la kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Masomo yetu yatakuwa kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 3 hadi ya 16, na somo la Injili kutoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 18. Karibuni tusikilize somo la Injili. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminiao. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo tunapoadhimisha sikukuu hii ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo, tunaalikwa kutafakari juu ya wajibu wetu sisi ambao kwa sakramenti ya ubatizo tumefanywa kuwa wafuasi wa Kristo. Zaidi ya yote, sikukuu hii imewekwa itusaidie ili kusudi kwa mfano wa maisha na wito wa Mtakatifu Paulo tutembee kumwelekea Mungu na kuwa mashahidi wa ukweli wake hapa duniani. Kristo anabadilisha muondoko wa maisha ya Kifarisayo ambao ulitawala Paulo na anamfanya kuwa nguzo imara ya kutetea injili yake. Kukutana na Kristo kulikuwa ni zawadi ya kimungu ambayo ilimbadilisha Paulo, yeye ambaye alikuwa muuaji wa Wakristo, sasa anakuwa mtetezi na mtangazaji wa habari njema ya Kristo kwa mataifa yote. Mtakatifu Paulo anakuwa kiumbe kipya mara baada ya kukutana na Kristo mfufuka, na hivi anafungua moyo wake kupokea wajibu mkubwa wa kutangaza habari njema kwa mataifa. Wapendwa, na sisi kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa viumbe vipya na wafuasi wa Yesu Kristo. Hivyo tumepokea majukumu ya kuihubiri Injili kama ambavyo tumesikia katika somo la Injili. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Rejea Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alilikabidhi kanisa wajibu huo wa kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Hivyo ni wajibu wa kila mwanakanisa, yaani kila mbatizwa, kutangaza habari njema kwa mataifa yote kama ambavyo Mtakatifu Paulo alifanya. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumetimiza ule utume ambao Yesu Kristo alituachia. Wapendwa, kwa ubatizo wetu tunadaiwa kuishika Injili, kuiishi na kuitangaza kwa watu wote. Lakini swali la kujiuliza, je, mimi na wewe tangu tupokee wajibu huo, ni mara ngapi tumeutimiza na hivi kuyaokoa maisha ya kiroho ya watu wengine?
Au ndo tumekuwa chanzo cha kuwapeleka watu shimoni? Je, maisha yetu yanaweza kuwa kioo ili watu wengine wajitazame na kujikosoa? Au matendo yetu hayaakisi kabisa ufuasi wetu kwa Kristo? Tunapoishi vizuri Injili ya Kristo mfufuka, tunakuwa tumeinjilisha kwa njia ya matendo. Hivyo basi, maisha yetu na yatoe fundisho kwa wengine, kuwasaidia kumuona Mungu katika matendo yetu. Maisha ya Mtakatifu Paulo baada ya kukutana na Kristo yanatoa uhalisia wa maisha ya Mkristo yanavyopaswa kuwa. Mahubiri yake yanatuimarisha ili kusudi tusiache ile njia ambayo kwayo tutamuona Mungu. Mtakatifu Paulo anasema, kwangu mimi kuishi ni Kristo, hata kufa kwangu ni faida. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 21. Ndiyo kusema kwamba Kristo alikuwa nguzo ya maisha ya Paulo. Paulo hakutenda lolote kinyume na yale ambayo Kristo ametaka Paulo ayatende. Wapendwa, hata sisi leo tunapaswa kumruhusu Kristo yatawale maisha yetu, atawale mawazo yetu na nia zetu, na daima tusisukumwe na hulka zetu kufanya kitu, isipokuwa tuisikilize sauti ya Kristo aliye kiongozi wa maisha yetu. Na kwa njia hiyo tutakuwa tunatembea katika njia ile ielekeayo kwenye uzima wa milele. Ndugu zangu, wajibu tuliopewa na Kristo sio wajibu lelemama, kwa maana unatudai majitoleo ya dhati katika kuutekeleza wajibu huo. Lakini hatupaswi kuogopa, kwani daima Kristo yupo pamoja nasi siku zote. Na ndio maana kwenye Injili tuliyoisikia Kristo anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Watawekea mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Rejea Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 16 hadi ya 18. Ishara hizi ni alama wazi kwamba Kristo atakuwa pamoja nasi akiendelea kuwaponya wagonjwa na kuwalinda watumishi wake. Hivyo daima tuandae mazingira mazuri ili huyu Kristo akae nasi siku zote na kutuimarisha. Tunaalikwa daima kumwomba Mungu atupatie mwanga wa Roho Mtakatifu ili aiangaze ile nuru ya imani ambayo ilimwangaza daima Mtakatifu Paulo mtume kwa ajili ya kutangaza utukufu wa Mungu, na hivi kwa njia ya sakramenti tunayoipokea tupate kuimarishwa na tuwashiwe moto wa mapendo ndani yetu, moto ule uliowaka ndani ya Mtakatifu Paulo mtume na kumpa ari ya kupeleka habari njema ya wokovu kwa makanisa yote. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Benedicto Modestus Msunga kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.